Kwa hiyo matumaini ya Young Africans uone
Yaani mimi ukiniuliza habari kwanza, mimi hapa ninawaambia na waandishi wa habari zote, katika mwanadamu ambaye hataweza kuiombea heri Yanga kwa jambo lolote, mimi
haitakaa itokee.
haitakaa itokee.
Yaani hata kama kuna mazuri wewe unakataa.
Yaani wale mazembe kama wanakuja wananiuliza Kisugu Yanga na wafungaji, naambia chukueni ndimu 7, chukueni hapa sindano, chomekeni, kalieni, hamna wapiga 7. Nawaambia mazembe. Haki ya Mungu nakwambia.
Yaani wewe unamsaidia kabisa mazembe.
Shehe, na hapo wallahi wa billahi mimi Muislamu. Mimi katika timu natamani iwe na shida, natamani iwe na matatizo, natamani iwe na mifarakano, natamani wakosane, natamani wafanye vibaya duniani. Dar es Salaam Africans mimi.
Sasa kwa nini unakuwa na chuki ya hivyo wakati wote mpo kwenye mashindano ya kimataifa?
Mimi kwenye mpira nina chuki nao. Kwenye mpira nina chuki nao wala sifichi.
Ila nje
Yaani akifika dakika huku maisha yetu yanaendelea ya kusaidiana huku tununuliane supu. Haya maisha yapo. Lakini siwezi kukaa kuiombea kheri Yanga. Kwa sababu Yanga ikiwa na kheri mimi napata shida. Naombeaje heri?
Akaka kimataifa mnaachana ngapi?
Hakuna cha kimataifa.
Wewe upo klabu bingwa ya shirikisho.
Kimataifa timu ya taifa juzi tulikuwa wote tunashangilia hapa. Timu imefaulu AFCON.
Kwa hiyo huku kila mtu afe na shida.
Huku kila mtu afe na cheki shida yake.